Basi asante sana.
Ya Fatshi Béton.
Wananchi wa Uvira, wa baba na wa mama wote, hamjambo.
Tujambo.
Bamtama bamawe boshi naleta musingo. Bamwene mbuga boshi nateta mwavyuke mwasibe.
Mwavyuke kandi.
Kwa neno langu fupi la ukaribisho, mheshimiwa, tunataka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekupa afya njema na kutupatia muda na fursa hii ya kuweza kufika Uvira. Kwa maneno haya naomba raia wamshukuru Mungu kwa makofi, kwa sababu bila ya yeye asingelifanya safari nzuri kutoka Kinshasa hata kuwasili katika mji wa Uvira. Shukurani zetu za pili zimwendee rais wa nchi Mheshimiwa Tshisekedi Tshilombo Antoine, baba wa taifa. Shukurani zetu kwa sababu ya nini? Uvira tumesaulika sana, lakini leo tuna heshima. Maire de la ville mtoto wa nyumbani, waziri mtoto wa nyumbani. Makofi kwa rais wetu. Na hizi shukurani zetu umufikishie nazo. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge, raia wa Uvira kwa mateso na magumu wamepata, tunaomba kwa heshima, kwa upendo, kwa unyenyekevu rais wetu afike Uvira ili tuonane naye. Sivyo? Sio raia? Umesikia vifijo na nderemo vya kumwalika rais afike mwenyewe Uvira. Bila kukawia, mheshimiwa, nikukaribishe, lakini nikudokezee kidogo kwa dakika mbili kwa ruhusa yako. Matatizo ya watu wa Uvira ni haya: usalama mdogo, mauaji. Uvira katika nyanza za juu na katikati, watu wanatabanika sana. Tunakuwa na tatizo la wakimbizi wa ndani kutoka milimani katika tarafa ya Mwenga, tarafa ya Fizi na tarafa la Uvira. Wote wanakuwa wamekimbilia wengi wao hapa. Sasa wana matatizo makubwa sana ya chakula na malazi. Jambo la pili, tuna tatizo ya mito. Mulongwe anaharibisha vile ya Uvira. Kavimvira inaharibisha vile ya Uvira. Kuanzia mwaka wa 2020 mwezi wa 4 tumepoteza watu karibuni 100, na mpaka leo tungali tunasubiria msaada toka serikali kuu. Mheshimiwa, watu wanalala vibaya, watu hawali, wako kwenye matatizo makubwa. Lakini Wabembe walisema okiunguobe okiunguobe, mwenye atatufikishia sauti hii ni wewe mheshimiwa wetu. Raia wanaomba mtoni wa Mulongwe uweze kuchimbwa, uweze kuletwa na Kavimvira yote. Ya pili na ya tatu, mheshimiwa, nende nimalize. We mwenyewe umeona barabara umepita ndani. Barabara la Uvira haliwezi kuonyesha kama tuko mvile, ni kama vile tunakuwa katika kijiji kimoja. Kwa hiyo kwa niaba ya raia wote wa Uvira, sisi raia wa Uvira tunaomba barabara, tunaomba usalama, tunaomba maji, tunaomba umeme wa kutosha. Mheshimiwa,